Gani na ni mambo gani yatafanyika ndani ya hivyo vipindi vya makanisa saba. Kwa hivyo nifuatilie vizuri uweze kuelewa kuna kitu cha msingi kwa ajili yako katika somo hili la muda mfupi. Kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza hadi sura ya 8. Taenda kwa haraka haraka kwa sababu kuna mahali nahitaji tujifunze zaidi. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Jina la tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafuate matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Fungu la 8 linahitimisha. Sasa kuna baadhi ya makanisa nitaeleza sana, ila kuna baadhi ya makanisa nitaeleza sana. Pastor Semba ana kitabu chake ambacho ameeleza kwa upana sana, kwa undani sana haya makanisa. Na kama ukikihitaji, kwa sababu yupo na vipo bado vimebaki, utaenda ukichukue na utasoma, utapata mengi ambayo hapa sitayaeleza. Ni kitabu kizuri sana, mtu wa Mungu amejaliwa na Mungu kuandika vitabu kadhaa, na katika unabii amejaliwa zaidi. Kwa hiyo kipo, na hapo kilikuwa na mwinjilisti na bado kipo. Kwa hiyo nikimaliza hapa we muone. Pastor, bado vingapi? Bado vinne. Ni vinne tu. Jioni hapo ukimaliza utaviona. Sasa nitaanza kueleza, ameeleza kwa undani. Efeso ni kanisa ambalo limeanza mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 100. Naweza nimekwambia sitaeleza vingine kwa undani. Ni kanisa ambalo Biblia inasema walikuwa na upendo, upendo ambao haujaonekana katika kanisa mengine utakayoangalia. Na wewe ukisoma kitabu cha Matendo inaonesha namna ambavyo wale watu walikuwa wanauza mpaka mali zao, wanaweka shirika, wanamega mkate pamoja, walikuwa na upendo wa undugu. Ndio unaona pale Anania na Safira wanaweka hadi zao, na Mungu anatoa karipio kali kwa sababu walikuwa wanaleta chachu ambayo sio. Walikuwa na upendo ambao ni wa ajabu. Mtu anauza mali yake analeta, na mwingine analeta, wanafanya kazi kwa pamoja, upendo wa hali ya juu kuanzia mwaka wa 31 hadi mwaka wa 100. Na sasa kwa ujumbe unaosikika katika kitabu kanisa hili la kwanza, mwishoni mwa karne hiyo ya kwanza, Biblia inasema waliuacha upendo huo wa kwanza. Na kwa hivyo fungu hili la 4 linatoa wito kwa kanisa la Efeso kwamba lakini ninalo neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Ujumbe huu ni wa kanisa la Efeso, lakini bado una nguvu mpaka leo katika kanisa letu. Hata wewe kumbuka siku unaingia majini kubatizwa, ulikuwa unampenda Mungu sana, na kila kitu Mungu alichokuwa ananena katika dhamira yako ulikuwa unakifanya kwa kicho na kwa hofu ya kumcha Mungu. Lakini leo ndio wewe ambaye yani kabisa kwa makusudi utoi zaka na sadaka kwa uaminifu, na dhambi zingine ambazo unazijua bila hofu. Lakini zamani ulikuwa na hofu kubwa, pamoja na kwamba kipindi cha kanisa la kwanza la Efeso kimepita, lakini ujumbe wake bado una nguvu kwa kila mshiriki leo, kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Pale ambapo ulikuwa unajisikia vibaya kwenda kufungua Sabato na wewe bado uko kazini unapambana uwai, leo unafanya kazi mpaka muda wa Sabato. Mambo yote ambayo zamani ulikuwa unayaogopa, leo sasa haushituki. Wito unatolewa bado ukisimama. Kumbuka ulipoanguka na ukatubu. Huo ni ujumbe wa kanisa la Efeso. Lakini fungu la 8 hadi 11 ni kanisa la Smirna. Nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini huu tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Hilo ni kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna lilianza mwaka wa 100 hadi mwaka wa 313. Ni kanisa pekee katika makanisa saba ambalo halikosolewi. Ni kanisa pekee katika makanisa saba ambalo halikosolewi kokote. Ni kanisa ambalo linatiwa moyo. Sikiliza linavyoanza fungu la 8. Linasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo maneno yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Fungu la 9, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini huu tajiri. Najua na manukato ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mwe mwaminifu hata kufa, nami nitawapa taji ya uzima. Ni kanisa lililopitia mateso makali pengine kuliko kipindi chochote cha kanisa. Watu walikuwa waaminifu. Mwishoni mwa kipindi cha kanisa hili, kuanzia mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313, watu walichinjwa kama kuku. Ndio maana nakwambia mtatupwa gerezani kwa muda wa siku 10. Walichinjwa, lakini walikuwa waaminifu. Anachosema ni kwamba fungu la 8, anachosema la 8, hapa ndipo ninapata somo ambalo nahitaji tujifunze katika kipindi hiki. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa nini Yesu hapa anaanza kuambia aliyekuwa amekufa kisha akawa hai? Alafu ndo analetea ujumbe ya kwamba katika kipindi hiki nyie mtakuwa na dhiki, mtachukuliwa, mtatupwa gerezani. Ana maana hii. Yesu majaribu yalipomjia alikuwa mnyenyekevu. Nakumbuka Yuda alifikiri ya kwamba Yesu kwa sababu anafanya miujiza, nikimsaliti nitachukua tu ile hela na yeye atafika atafanya miujiza yake na hawatamkamata. Kwa hiyo alijua hivyo, lakini wale watu unaona wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe, muondoe Baraba, huyu msulubishe. Kimya mpaka Yesu akasulubisha. Lakini alikuwa amekufa kisha akawa hai. Ya kwamba anachosema kwao ni hivi: kwa kweli sitawaokoa, mtatupwa gerezani kiukweli, sitawaokoa kabisa, na wengine mtauawa, sitaokoa. Ila mkumbuke tu ya kwamba nilikuwa nimekufa na nikawa nini? Nikawa hai. Maana yake ni kwamba kuna wakati walipofikiri wanamuua Yesu Kristo, msulubishe, wakafikiri ndio wanamtesa. Wakasahau ya kwamba walitaka kumuua mara kadhaa na walishindwa. Alikuwa anapita katikati yao, na mara hii hata tu wao muujiza waliofanya wanakuja kumkamata ni nini? Wameanguka chini, wakasahau kwamba ni yeye aliyejikabidhi kwao. Haya, mkamateni. Wakasahau hilo, wakafikiri ni wao wanamuua, kumbe ndio wanatimiza kila alichokuja kuzaliwa ili aokoe. Anachowaambia kanisa la Smirna nini? Anawaambia hivi, msije mkafikiri ya kwamba nitawaokoa, ila wanapodhani wanawaua namna ile, ndiyo tiketi mpumzike katika pendo lake. Aminini kama nilivyofufuka na nyie mtafufuka.
Ngoja niwaambie, aliwahi kufikiri hivyo mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Kama wewe ni Yesu kweli kabisa, hivi kweli utaruhusu mimi nikae gerezani? Alinyamaza Yesu mpaka Yohana akatwa kichwa. Ni ujumbe unanena mpaka tunavyozungumza ya kwamba sio kila jaribu ambalo utapitia Mungu atakuokoa, mengine atanyamaza kabisa kabisa. Unaenda kabisa, umekuwa mwaminifu siku ya mtihani kabisa, na umeweka siku ya Sabato, lakini unafutiwa. Usije ukaanza kulalamika Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo, ila vumilia uone, baada ya hilo jaribu utapata taji ya uzima. Vumilia tu uone. Huo ni ujumbe ambao bado unanena, japo kipindi kile kimepita, lakini ujumbe huo unanena. Sio kila jaribu ambalo Mungu anaruhusu litupate anakuwa kama Danieli na wale wenzake kwamba waliingia kwenye tundu la moto na wakuteketea. Na huo ujumbe aliyeusema ni Isaya 41, ya kwamba utapita katika gharika itakugarikisha, utapita katika moto utateketea. Ni Isaya 41 inaeleza kabisa, lakini yeye Isaya mwenyewe aliuawa tena kwa ukatwa msumeno na mfalme Manase katikati. Ndiye ametoa huo ujumbe, lakini ya kuokolewa na huo ujumbe ukaja kutimia miaka 150 baadaye, miaka karibu 200 baadaye kwa Shadraka, Meshaki na wenzao kwenye tundu linalowaka moto. Kwa hiyo jifunze kumtegemea Mungu katika majaribu yawe makali, wewe baki mwaminifu. Hilo tu ndio ushikilie. Mungu anajua. Akitaka ulale kwa sababu ya ule ugonjwa uliopata kwenye ajali, sawa. Sio kila ombi utakuja wachungaji wangu niombee, tutaomba utapona. Kuna ugonjwa mwingine Mungu anasema pumzika. Tujifunze kumtegemea Mungu katika kila hali. Huo ni ujumbe wa kanisa Smirna. Lakini Pergamo 2:12 hadi 19. Pergamo anasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kile kiti cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sanamu, sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na asikie. Pergamo, baada ya mauaji makali ya hiyo miaka 10, kutoka mwaka 303 hadi mwaka 313, linaingia kanisa la Pergamo. Hapo ndo namuona mwanaume anaitwa Konstantini anaingia kwenye jukwaa. Konstantini anapoingia kwenye jukwaa anaweka maridhiano. Watu wameuawa sana, viongozi wa kanisa wakaogopa yale mauaji, wakakubali kukaa mezani. Ndio unakuja unaambiwa kuna watu washikao mafundisho ya Balaam. Balaam ni nani? Balaam ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 21, 22, 23, sura ya 25 unakutana na Balaam. Balaam mtu wa Mungu kutoka Midian ambaye aliitwa na Balaki. Wanafanya maridhiano kati ya Balaam mtu wa Mungu na Balaki kulaani watu wa Mungu. Ndio maana nakwambia kumbuka habari za Balaam. Ndio kipindi hiki cha kanisa la Pergamo. Na unafahamu vizuri, kwa sababu ya tamaa ya fedha na kulipwa, Balaam alienda kabisa. Na Mungu amemzuia kupitia punda. Uliwahi kuona punda anaongea? Lakini yeye kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya ubinafsi akaenda. Na tunafahamu vizuri, ukisoma hicho utasoma mwenyewe kwa kipindi hicho vizuri, utagundua ya kwamba Bwana aliwatetea watu wake. Maridhiano. Hapa ndipo unaona sasa Konstantini na wale viongozi wa kanisa wakakubali. Hapa walipokubali ndo kwenye sinagogi la Shetani ndiyo mwanzo, kwa sababu mauaji hamna, ndiyo mwanzo ukaanza kuingia wa mafundisho ya upagani ndani ya kanisa. Upagani ukafanya maridhiano na Ukristo.
Hapa ndipo tukaanza kupata mafundisho ya uongo, habari za kuamini siku ya Jumapili ikaingia, maana ilikuwa ni ya wapagani. Habari za ubatizo wa kunyunyiza vikaingia, habari za mafundisho mengine unayoyajua yote ya uongo yaliyo kwenye Ukristo yaliingia kipindi hiki. Maridhiano, tukutane katikati, huku nusu, huku nusu, hapa katikati. Na ndiyo maana watu wasiosoma Biblia, nimetamani watu wajue, tunapofanya nyumba kwa nyumba, watu wengine wanasema mbona kanisa la Sabato limeanza tuna Mama White? Kanisa lililokuwepo lilozaa yote haya ni Roman. Kwa ukweli ni kwa sababu hawajui historia. Historia inasema hivi, wakafanya maridhiano. Na hili ni kanisa la Pergamo ambalo limeanza mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538. Hapo maridhiano, na kwa sababu ni hatua kwa hatua kuja kufika kabisa mwishoni mwa miaka hii ya hili kanisa, tayari nuru ilikuwa imeshakanyagwa, imewekwa chini na giza limenuliwa juu. Maridhiano haya yote unayoyaona yakiwa kanisani ya miaka mingi ni huu muda ndipo yalipoingia maridhiano ya Balak na Balaam, maridhiano la viongozi wa kanisa wakati ule na upagani ukiongozwa na Konstantini. Kanisa likaingia kwenye giza. Pastor alieleza juzi Mama White alivyosema, nilipenda hiyo kwamba wale wanaotaka kuwa nusu, huku kidogo huku kidogo, Mama White anasema asilimia 99 wako kwa shetani, ni asilimia 1 tu wana Yesu. Hiyo kipindi hicho, hilo ni kanisa la Pergamo. Kanisa la nne ni Thiatira, fungu la 18. Thiatira 18 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini ninao neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipohutubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote walio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni, mshikisheni sana hata nitakapokuja. Hata nikishia hapo. Thiatira. Thiatira anatuambia ya kwamba katika kipindi cha Thiatira kinamridhia mwanamke Yezebeli. Hiki ni kipindi ambacho kimeanza mwaka wa 35 538 mpaka mwaka 1517.